This is BMTV online channel.
Hawa wamekuja uongozi ni kupokezana vijiti. Ndio tofauti ya tui la nazi na maziwa, ndio tofauti yetu na Simba. Mimi nimewapokea kina Nogas, wamenipokea kijiti, lakini yule ndugu yangu yuko tu ameng'ang'ana pale pale. Kigando, utazani hana kazi ya kufanya. Uongozi ni kupokezana vijiti. Sasa amekaa utazani yeye ndio irizi au yeye ndio msukule wa Simba. Unang'ang'aniaje? Amefika kwenye kiwango cha juu cha mafanikio, achia wengine. Mimi nimewachia kina Nogas hawa. We kaka unabaki tu, unabaki tu. Rudi kafundishe madrasa. Najua unachokijua ni kufundisha madrasa. Rudi kafundishe madrasa. Maana ndio elimu ulionayo kubwa ambayo unaweza ukanitisha hata mimi. Kwenye hilo, kwenye kufundisha madrasa, shehe, sina tatizo na wewe. Rudi kafundishe madrasa. Lakini huku waachie wengine. Yanga ndio sehemu ambayo watu wana exercise uongozi. Alikuwa Dr. Tiboroa, alikuwa Baraka, amekuja Dr. Kagoro, Dr. Ruago, ataondoka, atakuja mwingine. Ndio Yanga ilivyo. Yanga kama CCM, Yanga kama serikali ya Magufuli. Alikuwa Kikwete, kaja Magufuli, alikuwa Mkapa, alikuwa Mwinyi, lakini kule wale wale tu. Wale wale tu. Wameanza na Mo tangu Mo akiwa mdogo mpaka leo Mo yupo. Sisi tulikuwa na Manji, Manji kapita zake kaondoka. Sasa hivi amekuja Garibu. Chuma cha reli, shababi, mwanamme, kidume. Yanga inakwenda. Lakini nyinyi Mo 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 Mo. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Lazima niwaambie ukweli. Na Yanga inakopita ni kitu cha kawaida. Wameingia hawa wapya. Kwa hiyo wana mitazamo mpaka Dr. Kagoro, Dr. Ruago, nikimtaja Kagoro anajua ni ndugu yetu. Dr. Ruago na Mwakalibela wakae, itahitaji muda. Lakini wakishakaa wakichanganya wanakwenda. Wale wenzetu wako vile vile. Lakini pia jamani, mkumbuke hawa wameumia miaka minne. Miaka minne hawakuwahi kupanda ndege, wanapanda Yutong. Sasa hivi walau jua limewakia kwao, ndio wanaanza kuwa na mdomo. Sasa tunawaambia, tunawakumbusha, miaka hii yao mitatu wanayopambana kupata ubingwa, sisi tulishaupata. Lakini nataka niwakumbushe, Yanga ndio klabu pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kutoa kombe hili kwa mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote. Na Yanga ndio klabu pekee kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki iliyoanzishwa ya kwanza kabla ya nyingine. Alizaliwa Yanga ndo akazaliwa Simba. Kwa hiyo sikio haliwezi kuzidi kichwa. Hiyo wakae wajue. Na Yanga ndio klabu pekee ya wananchi. Watu wote wanajua. Wale wengine ni mabwanyenye, wako watatu tu wanne. Wanashika hatima ya maisha ya wenzao wale wengine. Na wale wengine misukule, sijui wanaendaje na wao wanakwenda. Waje wajifunze kwa wananchi huku. Sisi umoja wetu ndio ushindi wetu na tunakwenda, tutakwenda. Kwa hiyo mimi nataka mjue wananchi. Nataka wanachama wajue na mashabiki tumerudi. Tumeleta password. Na password wataiona kesho. Yaani afe beki afe kipa. Jua liwake mvua inyeshe. Kama ulikuwa hujawahi kuona maiti na mkabaje muoshaji, wewe njoo kesho. Utaona. Tumejipanga, tumejidhatiti. Na naomba niwaambie kwa wananchi, kwa mashabiki wa Yanga, ya Tanga yamekwisha. Sasa sisi tumekuja kufungua ukurasa mpya. Watu wachie hizi game. Ilipo Yanga tutakuwepo na wataona. Na la mwisho, Gwambina anapigwa kesho. Hiyo nasema yani lazima niseme, mpira unadunda ndio unadundia huko, sio Yanga. Kuna ile style watu wanasema Jerry, una uhakika gani mpira unadunda? Mpira unadunda sio kwa Yanga kesho. Na wachezaji wanajua na uongozi unajua. Tukishinda tukamaliza game, tunachotaka kuona ni mashabiki wetu tukirudi pamoja sasa. Tunataka hapa tu tunaondoka gari 5, gari 6. Ilipo Yanga tupo sisi. Na waratibu tutaratibu sisi wenyewe. Kwa mshabiki wa Yanga popote ulipo, yani we jua tu. Yanga anaenda Shinyanga, magari 4 tunakwenda nayo. Tutayapataje? Tutakwendaje? Sisi ndio tunajua. We jiandae. Kwa tunawaomba kwa umoja wenu, kwa mshikamano wenu, turudi tushirikiane, tuwape ushirikiano wa viongozi.
Tusikae nje na kuwalaumu. Ukilaumu wewe utakuulizwa umefanya nini. Lakini waambie la mwisho, katibu mkuu wa Yanga he is very smart. Smart ya akili, smart uvaaji, smart kila kitu. Niwaombe wanachama, Mzee Msola ni daktari mbobezi, alikuwa kocha wa mpira, ana PhD. Mungu atupe nini? Hichi kipindi tunachopita hiki ni kipindi cha mpito, ni kipindi kidogo, ndio maana sisi tumekuja. Mimi niwaombe tuwaamini viongozi wetu hawa, tuwatie moyo. Wakifungwa wanaumia wao sana kuliko sisi, na ndio maana hata msemaji wetu anataka kumchapa mtu kwa sababu ameumia, alafu mtu anamletea upuuzi. Maanake nini? Maanake hawa wanahitaji tuwasapoti, tusikae na kuwabeza kwenye mitandao, tusikae na kuweka porojo. Hawa ni majemedari, wako mbele yetu, tumewatanguliza mbele. Kwenye vita hatushambuliani sisi kwa sisi, kwenye vita tunakusanya silaha zetu, tunawachapa maadui zetu. Kwa ni waombe wana Yanga, uongozi ndio huu tunao kwa sasa. Hatuwezi kugeuka nyuma kwa sasa, hatuwezi kusema tunataka uongozi mwingine. Kama una jambo njoo tufanye wote. Viongozi hawa wamefungua mioyo kwetu, tuwasaidie, tuwashirikiane nao. Na la mwisho, najua kiu yao ni ujumbe kwa kocha. Ukisoma mitandao ya kijamii wamesema
This is BMTV online channel.